Wafanyabiashara katika soko la Tandale jijini DarEsSalaam Machi 26 mwaka 2020 wameelezea namna elimu ya homa kali ya mapafu korona inayotolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga ya kitengo cha elimu ya afya kwa umma inavyowasaidia katika jamii na maeneo yao ya biashara zao. Wafanyabiashara hao wameiomba serikali kutilia mkazo kwenye usafiri wa umma maarufu kama daladala na mwendokasi na kuwachukulia hatua watu wote wanaoleta mzaha juu ya ugonjwa huo hatari.
Jumla wengine wanazingatia, lakini kiufupi kama maeneo ya uswahilini watu wengi sana wanapuuzia. Kama sasa ukitoka mazingira kidogo, kama unachemka huko bondeni, kuna watu wenye hali ya chini, alafu kuna watu wengine ili swala kama walivyoambiwa labda na tamko la rais na waziri wa afya walivyoelekezwa, kuna wengine wanachukua mzaa mzaa na kuna wengine wanachukulia serious. Baadhi wanachukulia serious, lakini wengi wao wanapuuzia. Ujumbe ni kwamba ili swala si la masiara, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye mtandao wenzetu wanakufa wengi, na ni jambo ambalo liko serious, lakini watu wengine kama wabongo wanafanya kwenda kufanya mzaa, kuchukulia tu jambo la kawaida, lakini jambo ambalo liko serious.
Wateja wangu nimewakinga kwa kuandalia maji ya kunawa kabla ya kuingia na kutoka, lazima unawe pale. Elimu inatosha, ila sema tunakoma kwenye daladala. Daladala bado population ni kubwa, yaani daladala zote zimejaa, iwe asubuhi iwe jioni, daladala zimejaa. Kwa hiyo elimu inatakiwa itolewe sana kwenye daladala. Huku elimu kwa kweli imefika sawa sawa, ila elimu ambako haijafika vizuri ni kwenye daladala, kwenye vituo vya daladala bado elimu haijafika. Nyumbani kweli kwetu nyumbani tumejikinga. Maji muda wote hapo pale yanatoka, sabuni zipo za kutosha, sanitizer ipo humo ndani, tunashika tunanawa mikono, tumejipanga kwa kweli. Ujumbe wangu tuwe waelewa, tuwe waelewa kwa kweli. Huu ugonjwa ni balaa. Tuwe waelewa. Ila kweli changamoto ipo sana. Maana bado tumetangaziwa mpaka leo hii tusipande kwenye daladala, population ni kubwa ila bado kwenye daladala. Ila natakiwa tuelewa, yaani natakiwa tuelewe kwa ugonjwa huu unaua na ugonjwa huu upo na ni hatari.
Nilikuja kwa shughuli zangu hapa tu za kiofisi hapo Ubungo Plaza. Nimemaliza shughuli zangu, sasa nipo safarini kurudi Morogoro. Nimefika hapa Ubungo Terminal. Watu wameniita wakanikaribisha kwamba mzee, unapaswa kunawa kwa utaratibu ulivyo. Nikafurahi sana kwa sababu huko sehemu nakotoka kote huko utaratibu ni huu huu, kabla ya kuingia ofisi unanawa. Na nilipofika hapa nashukuru nimeitwa vizuri tu na vijana kwamba mzee, unapaswa kunawa. Nimeosha mikono yangu vizuri tu, ndio nipo njiani kuendelea kwenye gari. Kwa sababu katika basi nilikuwa nikishika sehemu ambazo watu wengi wameshika, naona Nagusa gusa sehemu kwenye milango ya maofisi nafungua. Naona napofungua na ni wengi wameshafungua pale. Na kwenda toilet nafungua milango. Nimeona ni muhimu sana sana sana. Tendo hili kwa kweli ni la kutujali, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba bila kufanya hivyo tutakuja kuambukizwa bila kujua. Unadhani kwamba uko salama, kumbe hauko salama. Tunagusa sehemu nyingi, kushikana mikono, kubusiana, kusalimiana kwa kubusiana, kukaa kwa tahadhari hali juu sana bila kugusana, hata katika viti tukae kwa namna hiyo. Na Watanzania tukijali hiyo hali, ukweli tutakwenda vizuri sana. Tujali kunawa bila mapuuza, kupiga chafya kwa maelekezo ya waganga kwa kutumia kiwiko.
Wizara ya Afya inaendelea na utoaji wa elimu ya ugonjwa wa korona kupitia matangazo ya redio, runinga, mabango, ugawaji wa vipeperushi na kuandaa vipindi maalum vya wataalam wa afya.